Chanzo cha huu moto, humu ndani mlikuwa na manyigu. Baada ya kuwa na manyigu au manyigu yalikuwa chumbani. Kwa maana huku chumbani kulikuwa na sofa. Baadhi ya watoto wangu wakachukua moto ikawa wanawachoma wale manyigu juu ya sofa. Juu ya singboard. Kwa maana ule moto wote unaoanguka ule ikawa unaangukia kwenye sofa. Wale watoto walipoona ule moto umewashinda, watoto wakaamua kukimbia. Yaani baadhi tu majirani yani walioka, yani majirani walioka mbali walipoona ule moshi wakatoka kule wanakimbia, wakaja ndipo mimi wakanipa taarifa. Ndio hali unayoiona.
Nilipata taarifa kutoka kwa mwenzangu hapo chini kuonekana kuna ishara ya moshi huku juu. Kwa hiyo nikapata nafasi ya kuja kwa haraka, nikaja nikakuta moto tayari ushawaka hapa juu. Kwa hiyo taratibu za awali zilishafanyika na fire walipewa taarifa kwa haraka, wakajitahidi nao kufika, isipokuwa inaonekana jengo hili la muda mrefu. Kwa hiyo zile mbao zilikuwa tayari zishashika moto kwa haraka. Kwa hiyo nao walipofika tukawa tu sambamba kusaidiana nao. Tukaanza taratibu zile za kusambaza hizi mipira na kutafuta ndoo, baadhi ya ndoo, maana moto ulikuwa mkubwa sana.
Nchi ina maana kwamba kama kwa mfano kama hivyo imekuja gari moja na gari moja yenyewe imeishiwa maji na akatoa maji nafuatwa mbali na bado panahitajika maji. Mimi ninachoshauri kwamba serikali kwanza yenyewe kwanza iongeze magari na vile vile maji yasichukuliwe mbali, pawepo hata kama na kisima cha maji hata hapa hapa pale pale kwenye ofisi zao. Ina maana kama inatokea dharura kama hii ya ghafla, hata kama maji yameisha kwenye gari wanaweza kwenda kuchukua pale pale karibu kuliko wanaenda kufuata Mikindani mpaka hapa. Sasa mpaka sasa hivi ile gari halijarudi mpaka umeitisha gari lingine. Unavyofikiria kama moto kama ingekupewa gari lingine alipo singekuwa bado tunazidi nyumba inazidi kuathirika zaidi.
Ule moto ulikuwa umeanza eneo la korido iliyopo karibu na sebule. Chanzo cha moto huu ni watoto walikuwa wanachezea kiberiti, walikuwa wanataka kuchoma nyigu. Bahati mbaya moto huu ambao uliwashwa kwa ajili ya kiberiti ukashika kwenye makochi na hatimaye kwenye kabati na kuwa na moto mkubwa, ndipo watoto wao baada ya tukio hilo tu wenyewe walitoka nje kwa haraka, kwa walikimbia na kuita majirani na kuweza kupigia faya na kuja kwa ajili ya kuzima moto huo. Katika moto huu hamna kifo wala majeruhi kwa mwananchi au mtu yoyote aliyezuiwa na moto huu, lakini vile vile tumezima moto huu kwa asilimia 98. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea tu na kumalizia uzimaji wa moto au kusema tunafanya cooling, kwa maana kuondoa kabisa joto katika eneo hili ili kuhakikisha pasi na shaka moto uwe umezimika kabisa.